Amesema taifa lenye wasomi husaidia kupata mabadiliko ya haraka ya maendeleo, hali iliyopelekea serikali kupitia bodi hiyo kutafuta nafasi hizo za masomo zaidi ili kuona inayafikia mabadiliko hayo, na ameshukuru serikali ya China kwa kuwalinda wanafunzi hao dhidi ya janga la COVID-19.
Tunaweza kusema serikali kwa ujumla tumefarajika sana kuona kwamba vijana wanakwenda China na wanapata taaluma, na baadaye taaluma hii inawawezesha wao kurudi kuja kufanya kazi hapa nchini kwao. Lakini pia watapokuwa wamefanya kazi wakiwa na taaluma, kama mnavyofahamu ni kwamba inaondosha ile utaratibu wa kufanya kazi kwa mazoea. Kwa hivyo watakuwa wanafanya kazi huku wakijua kwamba hii kazi sisi tayari tumeisomea. Kwa hivyo wao wenyewe watakuwa wanajiamini, lakini pia wataongeza wigo wa kufanya kazi, si kwa kutegemea tu kwamba kufanya kazi kwenye serikali.
Wanafunzi hao wameshukuru serikali kwa kuwapatia huduma muhimu, hali iliyowafanya waongeze juhudi katika masomo yao pamoja na kukabiliana na vikwazo vilivyojitokeza ikiwemo lugha ya Kichina na kusoma kwa njia ya mtandao wakiwa katika makazi yao katika kipindi chote cha mlipuko wa korona.
Serikali inaiahidi kwamba endapo itanipatia nafasi ya kufanya kazi kwenye serikali, nitafanya kazi kwa bidii ili nilipe shukurani, kwa sababu sina imani kwamba nikiwapa pesa nitakuwa nimelipa, bali jitihada zangu na bidii zangu zitanifanya mimi niwalipe wao.
Mshukuru Dr. Sheni, mkono wake ulikuwa mrefu mpaka China kwa wakati tunapata fedha. Hili nimshukuru sana, na salamu zangu hizi najua zitamfika, na kama sijamfika na ndugu waandishi mumpelekee. Tumerudi Mheshimiwa Rais, sisi tupo, ukituhitaji kwa mawazo, kwa michango, sisi tupo hapa. Kichina kimelala, utamaduni tutawafundisha watu ambao hawajui.
Wazee wa wanafunzi hao wamesema ujio wa wanafunzi hao umeleta faraja na kuiomba serikali kuwapatia ajira ili kuweza kujikwamua na ukali wa maisha.
Serikali naiomba sana kwamba izingatie kama ambavyo ilitoa ufadhili ama mkopo, basi iwape kipaumbele vijana hawa, ili kwamba sisi kama wazazi ambao tulichukua dhamana ya kuchukulia dhamana ya mikopo yao, basi pindipo atapoajiri, mimi naamini kwamba serikali itapata mapato kwa ajili ya maendeleo ya vijana wengine.
Zaidi ya shilingi milioni 200 zimetumiwa na bodi hiyo katika kuwasomeshea wanafunzi hao waliomaliza shahada ya habari, ambapo gharama nyingine zimetolewa na serikali ya China. Nikiripoti mimi Mwanakheri Maulid, ZBC.